Alaihi wasallam, basi lichukueni, na analokukatazeni basi acheni. Sababu ya nne ni kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Anatuelezea Mwenyezi Mungu mtukufu katika sura At-Taghabun aya 12 kwa maana kwamba na mtiini Allah na mtiini mtume. Na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala ni kumtii mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, kwani atakayemtii mtume basi kwa yakini amemtii Allah, na atakayekengeuka basi hatukutuma kuwa mlinzi juu yake. Tafsiri ya sura An-Nisa aya 80. Sababu ya tano ya kumfanya Muislamu asisherehekee maulidi ni kutofuata amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kwenda kinyume naye na ni sababu ya kupata adhabu kali. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu katika sura An-Nur aya 63 kwa maana ya kwamba basi watahadhari wale wanaokhalifu amri yake, asije kuwasibu fitna au ikawasibu adhabu iumizayo. Sababu ya sita ni kumpinga Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sababu ya kuingizwa motoni. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu katika sura An-Nisa aya 115 kwa maana ya kwamba atakayempinga Mtume baada ya kuwa imeshambainikia uongofu na akaifuata njia isiyokuwa ya waumini, tutamgeuza alikogeukia mwenyewe upotofuni na tutamuingiza Jehannam, na uovu ulioje mahali pa kuishia. Sababu ya saba ya kumfanya Muislamu asisherehekee maulidi ni kuhofia upotovu ambao unampelekea mtu motoni. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitanguliza hotuba zake kutoa maonyo haya: maneno bora ni kitabu cha Allah, yaani Qur'ani, na uongofu bora kabisa ni uongofu wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na jambo la shari kabisa ni uzushi, na kila jambo jipya katika dini ni bid'a, yaani uzushi, na kila bid'a ni upotovu, na kila upotovu ni motoni. Sababu ya nane, kuhofia kuwa miongoni mwa kundi litakaloingia motoni. Kwani hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, waligawanyika Mayahudi katika makundi 71